Tambua mtego mojawapo anaotumia shetani ili kukuteka. Shetani ana mitego mingi ambayo anaweza akatumia ili kukuteka na kuweza kufanya kuwa miliki yake. Lakini napenda ni tujifunze sasa mtego mojawapo ambao shetani anautumia. Ukisoma kitabu cha Luka Mtakatifu ile sura ya 17 mstari wa kwanza, Biblia inasema akawaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. Kwa hiyo tunaona ya kwamba mtego mojawapo ambao shetani anautumia ili kumteka mtu, kumfanya kuwa miliki yake ni makwazo. Unaweza ukakwazwa na ndugu yako, unaweza ukakwazwa na jirani yako, unaweza ukakwazwa na mwanadamu mwenzako, hata pengine umfahamu. Kwa hiyo lile kwazo litakapokuja ni moja ya mtego ambao shetani anautumia ili kuweza kukuteka. Ukisoma katika kile kitabu cha Zaburi ya 55 na ule mstari wa 12 hadi 13, Biblia inasema, kwa maana aliyetukana si adui, kama ndivyo ningevumilia. Aliyejitukuza juu yangu siye anichukiaye, kama ndivyo ningejificha asinione. Bali ni wewe mtu mwenzangu, rafiki yangu, niliyejuana nawe sana. Tulipeana shauri tamu na kutembea nyumbani mwa Mungu pamoja na mkutano. Kwa hiyo tunaona ya kwamba unaweza ukakwazwa na jamaa yako, unaweza ukakwazwa na ndugu yako wa karibu, unaweza ukakwazwa na rafiki yako, unaweza ukakwazwa na wanadamu mwenzako hata kama umfahamu. Lakini tambua ya kwamba ule mtego au lile kwazo utakapolipata ni mtego mojawapo ambao shetani anautumia ili kukuteka, ili kukufanya kuwa miliki yake. Lakini matokeo ya yale makwazo, utakapoyapata yale makwazo, tukisoma kile kitabu cha Mithali sura ya 18 na ule mstari wa 19, Biblia inatuambia kitu hapa. Mithali sura ya 18 na ule mstari wa 19, Biblia inatuambia hapa, Mungu anatuambia kupitia neno lake hapa, anasema ndugu aliyechukizwa ni mgumu kuliko mji wa nguvu, na mashindano ni kama mapigo ya ngome. Kwa hiyo utakapopata lile kwazo utachukia. Ukikwazwa huwa mtu anachukia, na utakapochukia unaweza ukafanya mambo ambayo tofauti na mapenzi ya Mungu, na unaweza ukamfanyia madhara mtu yule aliyekukwaza, unaweza ukamuua, unaweza ukampiga, unaweza ukamtukana, unaweza ukamfyonza, unaweza ukamfanyia mambo ambayo Mungu hayataki katika maisha yetu. Kwa hiyo ukifanya yale mambo Mungu ambayo hayataki katika maisha yetu, kwa sababu tu umekwazwa na yule mtu, tambua ya kwamba unakuwa umeweza kukamatwa na shetani, umekamatwa na ibilisi shetani. Shetani anakuwa amekuteka, amekufanya kuwa miliki yake. Na atakapokuwa kufanya kuwa miliki yake, tambua ya kwamba uzima wa milele hautakuwa juu yako. Sehemu yako itakuwa katika lile ziwa la moto ambao wameandaliwa shetani na malaika zake. Lakini ndugu yangu, napenda nikwambie ya kwamba hebu ili kujitoa katika lile kwazo, unatakiwa ufanye kitu hiki. Ili mtu akikukwaza na ukachukia, unatakiwa ufanye kitu hiki. Akikwaza mtu, fanya kitu hiki tu kimoja. Ukisoma katika kile kitabu cha Luka Mtakatifu sura ile ya 17 na ule mstari wa 3 hadi mstari wa 4, Biblia inatuambia kitu hiki. Luka Mtakatifu sura 17 mstari wa 3 hadi 4 hadi wa 4 inasema, jilindeni, kama ndugu yako akikosa monye, akitubu msamehe, na kama akiukosa mara saba katika siku moja na kurudi kwako mara saba akisema nimetubu, msamehe. Kwa hiyo Mungu anatuambia kitu hiki kwamba kama umekwazwa, umepata kwazo, mtu amekukwaza, amekufanyia mambo mabaya, hebu msamehe. Najua utachukia, lakini ukichukia, hebu tafakari, tafakari na usamehe. Tafakari kitu hiki kwamba Yesu Kristo mwenyewe alikusamehe. Ulipomtenda dhambi, alikusamehe. Ulipomkosea alikusamehe. Hakuhesabu mabaya ambayo ulimtenda, hakuhesabu makosa aliyomtenda, hakuhesabu madhambi uliyomtenda, bali alikusamehe. Ukisoma kitabu kile cha Mathayo Mtakatifu sura ya 18 mstari wa 21 hadi 35, utaona habari ya Petro ambapo alienda kwa Yesu na kwenda kumuuliza kwamba ndugu, mtu akinikosa au ndugu yangu akinikosa ni mara ngapi nimsamehe? Yeye alifikiria kwamba hata mara saba tu akimkosa amsamehe, lakini mara nyingine asiweze kumsamehe. Yesu alimwambia jibu kwamba sikwambii mara saba, hata mara saba mara sabini. Kwa hiyo sikwambii mara saba tu, bali saba mara sabini. Kwa hiyo wewe uendelee kusamehe muda wote. Utakapopata kwazo, mtu akikuchukiza, hebu msamehe. Ukimsamehe utakuwa umejitoa katika ule mtego shetani anaotumia ili kukuteka, ili kufanya kuwa miliki yake. Lakini usiposamehe, ndugu yangu, napenda nikwambia kwamba shetani atakuteka, shetani atakufanya kuwa miliki yake, na uzima wa milele hautakuwa sehemu yako.
Mungu aendelee kukutangulia ili uendelee kusamehe unapokuwa na kwazo. Najua kabisa kwamba makwazo yapo tu, lakini endelea kusamehe, endelea kusamehe na Mungu ataendelea kusema nawe. Amen.